Wengine na masista tukaondoka tukaenda Kongo. Tulipomaliza tu Mbeya, tulipopita tu Zambia, hapo mpakani katikati gari ikazima. Tulikuwa tumepanda gari inaitwa Takwa. Tukasubiri, tukasubiri gari itengenezwe. Hapo mahali hapakuwa na network. Yaani huna namna ya kumpigia simu mtu yoyote akusaidie. Wala hapakuwa na nyumba. Ni porini. Haleluya. Baba Solomon ndio alikuwa ni kiongozi ule msafara. Akaja akasema, jamani, wale wote tuliotoka Dar es Salaam njooni. Tukakaa. Tulikuwa watu 30 kamili. Akasema kwa mujibu wa hao wenye gari wanasema gari imenoki engine. Kwa hiyo safari imeishia hapa kwa sababu zifuatazo. Sisi tunaenda out of the country, kuna taratibu zake. Kwenda nje ya nchi kuna taratibu zake. Ili uende ukakodishe gari mahali fulani, lije lituchukue litupeleke kule, kuna vibali lazima vinatakiwa vya kukupeleka nchi nyingine. Kwa hiyo saa hizi ni jioni, vibali tuje turudi Mbeya, tutafute vibali, tutafute gari ije ituchukue hapa itupeleke kule, manake tutafika kule tunakoenda Jumanne, na sisi kwa vyovyote vile tunatakiwa tufike Ijumaa, Jumamosi jioni, ili asubuhi tuwepo kwenye ibada. Wakasema kama tutasubiri Takwa inayotoka huko ije ipite hapa ikaache watu, itapita kesho saa 8 hapa ikaache watu ije ituchukue, tutafika kule tumewahi sana, ni Jumatatu jioni. Kwa hiyo hakuna namna ambayo sisi tunaweza tukaenda tukawahi. Sasa hapa gari yoyote itakayopita, chukueni tu watu wawili watatu, mmoja, pandeni, rudini Mbeya, chukueni magari mrudi Dar es Salaam. Kwa sababu nina neno nikasimama. Haleluya! Hebu chapia Yesu makofi na vigelegele. Nikasema, baba mchungaji, tulisali tukaomba, wengine tukafunga, tukawa serious na Mungu kwa ajili ya safari, tuishie jangwani kweli. Yaani hapa tusivuke. Nikasema kama ile bahari ya Shamu iliwamezesha wana Israeli hawakuvuka, sisi hatutakwenda. Lakini kama Bwana Mungu aishivyo, sisi Bwana atatufanyia njia, tuombe. Yule mchungaji akasema, omba wewe. Nikasema safi. Haleluya. Lazima uwe na kitu ndani yako. Nikasema safi. Nikasema Baba, nakushukuru kwa ajili ya hao watu niliotangulizana nao. Kwanza natubu na kuomba rehema kwa ajili yao. Baba, ulisema akisimama mmoja hutaharibu, nami nimesimama kwenye hili kundi, na ulipotenda miujiza, unajua kuna maneno Mungu ukimwambia unamtia hasira, anatenda kwa nguvu. Haleluya. Nikamwambia Bwana, ulipotenda miujiza kule Bethania kwa ndugu zake Lazaro, mimi dokta ya tosha sikuwepo. Nikamwambia Bwana, ulipotenda miujiza ya kuwalisha watu Kana, mimi sikuwepo. Nikamwambia Mwokozi, ulipotenda miujiza ya kupasua bahari ya Shamu wale wakavuka, mimi sikuwepo. Leo hii nataka nione kwa macho. Na wewe Mungu sio mwanadamu, unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Liheshimu neno lako kidogo, ili hao wajue ya kwamba uko Mungu. Haleluya. Tukasema amen. Waliokuwa wanacheka walicheka, wakajua huyu nini. Lakini moyoni mwangu nilimtega Mungu na maneno yake, kwa sababu ninalijua neno. Ndio nasema uwe unalijua neno, upende kusoma neno. Dakika 10 ilikuja Costa mpya nyeupe. Nikikumbuka ushuhuda huu nasikia kulia. Hapakuwa na network, hapakuwa na nyumba.
Zaburi ya 71 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Sasa kuna kanuni za wewe kutokuaibika. Kuna kanuni ya kumuita Mungu akaitika. Kuna kanuni ya kukufanya wewe uwe wa tofauti. Ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya kwanza ni utakatifu. Uwe mtakatifu mpendwa. Mungu ni mtakatifu na anakaa kwa watakatifu. Utaendelea kuomba, utaona mahali unapoomba hauombewi ukafanikiwa, lakini kumbe tatizo ni lako mwenyewe. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, unajichafua kila siku. Mungu ni mtakatifu, anakaa kwa watakatifu, na ukiomba lolote utajibiwa. Siri nyingine ni kuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la 10 na kujitoa kufanya kazi ya Mungu, kutoa sadaka mbalimbali.
Mito ya Baraka Church tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti tutakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 00101000128. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA France, Afri, FRPP. Account number 0100558000 9. IBAN number ni FR 76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 0011500 0004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.